Akizungumza na Mahaasin TV, Sheikh Alfadhil Ahmed, imamu wa msikiti wa Oilcom uliopo mjini Kibaya, anasema hatua kadhaa zimefikiwa kwa Waislamu tofauti na miaka kadhaa iliyopita.
Uislamu una changamoto kubwa sana katika maendeleo ya Kiislamu, na miaka iliyoisha Waislamu walikuwa hawajui kitu gani kinachoendelea. Hivi sasa alhamdulillah, Waislamu ni watu ambao kwamba hivi sasa wamesoma na wameamka na wanahitaji maendeleo ya Kiislamu yazidi kuendelea.
Mbali na hatua hizo, Imam Alfadhil anataja changamoto zinazowakabili Waislamu wilayani Kiteto, ambapo hapa anasema.
Kwa mfano kama huu msikiti wetu hapa tunaojenga, mwingine anakaa pembeni, ni kwa nini hii contract asipewe kujenga? Lakini hata akapewa, yale maendeleo hayaonekani. Utaona kwamba misikiti inayumba, madarisi inayumba, shule za Kiislamu zinayumba. Ndio maana hata katika mkoa wetu wa Manyara shule za Kiislamu pia hazipo, kwa ajili uongozi bado haujakuwa imara.
Kwa upande wake, mmoja wa waumini katika msikiti huo kuhusu maendeleo ya Uislamu wilayani Kiteto, hapa anasema.
Naitwa Juma Isa. Ili tusonge mbele kwa Uislamu, tunahitaji kwanza viongozi wawe bora, viongozi kwanza wawe wa kweli, na wakiwa wa kweli basi mambo yetu itakuwa mazuri sana. Isipokuwa viongozi wa sasa hivi wanakuwa kwamba wanajali kwamba maslahi yao yanakuwa mbele kidogo, yanarudisha Uislamu kuenda mbele. La msingi tu tujitahidi Waislamu na uongozi wa mkoa wa wilaya tuwe wa kweli, shughuli zetu zitaenda vizuri sana.
Kwa mujibu wa aya na hadithi ambazo ndizo mwongozo katika maisha ya Muislamu, ili kufikia malengo hayo, kuna kila sababu ya kuwepo kwa mshikamano. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamad wa Mahaasin TV.